Karibu kwa taarifa kamili za mbiu ya KTN. Mipango ya awali ya kufungua shule hapa nchini imesambaratika ghafla baada ya Rais William Ruto kutangaza kuahirishwa tena kufunguliwa kwa shule zote kwa muda usiojulikana. Tangazo linalojiri huku taifa ama linajiri huku taifa likiendelea kukabiliana na mafuriko kutokana na mvua ambayo inayoendelea kushuhudiwa nchini. Hebu sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu Clement Masombo akiwa katika kaunti ya Nyeri ili kutupa taswira kamili kuhusiana na maandalizi, hususan baadhi ya shule ambazo zilikuwa zinajiandaa kupokea wanafunzi na zile ambazo labda zinakumbwa na changamoto kutokamana na mafuriko. Na tunafahamu kwamba kuna baadhi ya shule, kuna jamii ambayo imekita kambi baada ya makazi yao kuharibiwa. Clement Masombo, nadhani unanipata vyema kabisa, hali ikoje sehemu ambayo upo?
Naam, shukran sana Manzu. Ni kweli kwamba muda mchache tu uliopita Rais William Ruto ametangaza kwamba kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa pili kumesitishwa hadi wakati ambapo tena serikali itatoa tangazo rasmi la kufungua kwa shule kwa muhula huo wa pili. Lakini licha ya kuwa rais ametoa tangazo hilo, ilikuwa imebainika pia wazi kwamba baadhi ya shule nyingi tu hazikuwa tayari kupokea wanafunzi kwa masomo ya muhula wa pili. Kwa mfano katika tu kaunti hii ya Nyeri tulikuwa tumezuru baadhi ya shule na tukabaini kwamba nyingi ya shule hazikuwa tayari, hasa maeneo kama vile eneo bunge la Kieni na eneo bunge la Othaya. Kwa mfano katika kaunti eneo bunge la Othaya tulikuwa huko juzi kwa shule ya msingi ya Mnaine ambayo zaidi ya wanafunzi ama familia 30 zilikuwa zimekita kambi katika shule hiyo, wakiwa hiyo ni baada ya nyumbani kwao kufurika maji. Haya maji ya mvua ambayo inazidi kunyesha maeneo mbalimbali ya taifa yalikuwa yamevamia nyumba zao, na zaidi ya familia 30 zilikuwa zimekita kambi, zimechukua ile shule sasa ndio ilikuwa makazi yao mapya. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba bila shaka uwepo wao hapo kungeathiri masomo ya shule kama shule zingefunguliwa Jumatatu. Na tukazungumza na wao, walikuwa wanasema kwamba hawana mahali pengine pa kukimbilia, ila tu walikuwa wanaona kwamba hapo ndipo mahali salama ambapo wangekaa. Na vile vile jana tulikuwa katika eneo bunge la Kieni ambapo pia tuliona kwamba zaidi ya shule 27 zilikuwa zimeathirika kwa mafuriko kutokana na hii mvua. Kwa mfano shule kama ya Mary Primary ambayo iko eneo bunge la Kieni, hapo tuliona kwamba hiyo ni moja tu kati ya zile shule ambazo zimeathirika. Shule nyingi eneo bunge la Kieni ambayo ni eneo tambarare, ilikuwa bainika kwamba vyoo vya hizo shule vilikuwa vimejaa maji ya mvua, na vyoo vinapojaa maji ya mvua na mvua inazidi kunyesha, basi inamaanisha kwamba hayo maji tena yataanza kutoka kwenye hivyo vyoo yakisambaa katika zile shuleni, katika nyasi, na hata yanaweza jipata ameingia darasani. Hiyo ilikuwa hali hatari sana kwa ya kiafya kwa wanafunzi ambao walikuwa wanatarajiwa kurudi shuleni Jumatatu, na vile vile hata ni hatari kwa walimu pia. Na katika maeneo mengine kama vile kaunti ya Murang'a pia tulikuwa tumezungumza na wale waandishi wetu ambao wako hayo maeneo pia, walikuwa wanasema kwamba nyingi ya shule vyoo vilikuwa vimezama kutokana na ule unyevu wa udongo kutokana na hii mvua ambayo inazidi kunyesha. Na katika sehemu zingine pia tulibaini kwamba barabara zilikuwa zimekatika. Hiyo inamaanisha kwamba zilikuwa zimekatiza shughuli ya wanafunzi kutoka nyumbani kwao kwenda hadi shuleni. Kwa hivyo licha kuwa rais ametangaza kuwa shule hazitafunguliwa hadi wakati ambapo serikali itatoa tangazo rasmi, tungeripoti tu kwamba shule nyingi hazikuwa tayari kuwapokea wanafunzi kwa muhula wa pili. Awali pia nilikuwa nimezungumza na wenzangu wa maeneo mengine kama vile Ken Gashui, kaunti ya Nakuru, naye alikuwa amenieleza kwamba alizungumza na baadhi ya wazazi ambao walikuwa wameapa kwamba hata iwapo serikali ingesisitiza kwamba wanafunzi warudi shuleni Jumatatu, wengi wa wazazi walikuwa wameapa kwamba wanafunzi wao hawataachilia wanafunzi warudi shuleni, wakihofia tu hali yao ya usalama na vile vile hali ya afya kwa nyingi ya shule. Wasimamizi wa miungano ya walimu kama vile KUPPET kaunti hii ya Nyeri, kaunti ya Nakuru na maeneo mengine pia walikuwa wanakosoa serikali kwa kusema kwamba wengi walikuwa wanashinikiza serikali iahirishe bado tarehe ya kufunguliwa kwa muhula wa pili kwa masomo. Lakini inaonekana kwamba sasa tangazo la rais limekuja na kuwa afueni kwa baadhi ya wazazi, walimu na hata wanafunzi wenyewe kutokana na kuahirishwa kwa kufunguliwa kwa shule. Manzu.
Lakini kabla sijakuacha, nafahamu kulikuwa